Shirika la habari la serikali ya Syria linasema kuwa takribani watu 15 waliuawa wakati wa mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye majengo mawili ya makazi magharibi mwa Damascus. Kwa mujibu wa ripoti hii, moja ya majengo hayo yapo katika kitongoji cha Meze mjini Damascus, ambayo ni makao makuu ya taasisi za usalama, balozi na mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini humo. Wakati huo huo, Reuters iliandika kwamba Israel, wakati ikithibitisha mashambulio hayo, ilisema kwamba maeneo ya jeshi pamoja na makao makuu ya Islamic Jihad lilipigwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, afisa wa kundi la Palestina Islamic Jihad nchini Syria ambaye hakutaka jina lake litajwe, ameliambia shirika hili la habari kwamba moja ya ofisi zake ililengwa katika shambulio la kitongoji cha Meze na wanachama kadhaa wa kundi hilo waliuawa. Shambulio hili lilitekelezwa wakati wa uwepo wa Al-Larijani, mshauri wa kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Syria, na mikutano yake na Bashar Assad na maafisa wengine wa Syria. Haijulikani kuwa Bwana Larijani alikuwa bado Damascus na Syria wakati wa shambulio hili. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Salma Harun.